Jalala nyingi takataka, maneno mengi ilikutupia dia. Kumbe penzi mshumaa, mara ghafla likazimika. Thamani ya penzi lako sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima. Aibu,
Usifanye hivyo Zai, nakuomba tafadhali usifanye hivyo. Acha, acha.
tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa.
Sioni faida ya kuishi duniani.
Dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry, sorry.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Shosti, ulikuwa wapi? Nimetoka hapo nje kukutafuta wala sijakuona.
Nilikuwa natembea tembea tu, si unajua muda mwingi nilikuwa ndani, kwa hiyo nikaona nifanye mazoezi kidogo.
Bora hata umeamua kufanya mazoezi. Ila ingekuwa vizuri sana kama ungenishirikisha na mimi tukatembea wote.
Basi usijali, kumbe nao unataka kutembea. Safari nyingine nikitoka nitakwambia tutaenda sote. Teddy, samahani lakini kuna swali nataka kukuuliza, pengine nitakukwaza. Nimekutana na shemeji nje hapo, kaniangalia kwa jicho baya. Vipi, hajapenda mimi kuwa hapa?
Sijui. Ila nimeongea naye hajasema kitu na amekusifia kwamba una tabia nzuri.
Basi wasiwasi wangu mimi, maana alivyonitazama ile jicho mpaka nikaingiwa na uoga.
Usiogope bwana, shemeji yako ndivyo alivyo, sio mwongeaji.
Ehe, kwani vipi? Leo atakuja tena? Maana jana nimesubiria pale nje usiku palikuwa pana mbu.
Sidhani kama atakuja leo, maana akijaga huwa hapigi simu.
Aya basi tuachane na hayo. Mwenzio njaa inaniuma. Tunafanyaje sasa?
Ngoja nimalizie kupanga nguo, alafu tuende sokoni kuemea, alafu tutapika.
Sawa, hamna shida.
Ya sawa.
Nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa.
Zai, haikutakiwa kuchukua maamuzi magumu kama ambayo unataka kuchukua hapa. Naelewa unavyojisikia, lakini mimi ndo mwanaume pekee ambaye nakupenda kwa muda mrefu sana.
Lemi, mimi ni mwanamke. Wanawake sisi huwa ni dhaifu sana, ila na imani nitaizoea hii hali. Sitochukua tena maamuzi magumu kama hayo.
Huu ndio uamuzi mzuri. Unajua, nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kumshawishi Twizy atoke hapa nyumbani, na hatimaye yupo pale kwangu. Nitampotezea muda, hatimaye mimi naye tuna enjoy.
Usiongee hivyo, mimi nakuwa sijisikii vizuri.
Kwa nini?
Toka Tuzo alivyoondoka hapa nyumbani, Nimegundua nampenda sana yeye.
Ah?
Ukweli ni kwamba tangia Twizy alivyoondoka hapa nyumbani, nimegundua nampenda sana yeye kuliko wewe. Na ndio maana nashindwa kujizuia.
Uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie. Au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry.
I'm so sorry.
Sorry.
I'm so
Serious? Ni kaka yangu uliyekumbuka.
Samahani kwa kuongea hayo. Najua umejisikia vibaya sana, lakini sina budi kuacha kukuambia ukweli. Nampenda sana Twizy, na ndio maana nateseka kwa ajili yake. Naumia.
I'm so sorry, baby.
Sitarudia makosa.
I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry, baby.
Nisamehe mpenzi. I'm sorry, sorry, sorry.
Shemeji, unaenda wapi? Yaani mimi nakufuata na unanikimbia.
Niache bana.
Shem. Shem, mbona unakuwa kama mtoto? Wakati mambo ni ya dakika 0 tu. Unataka yawe mambo mengi. Shemeji,
Oh, hebu niache bana. Niache. Yaani ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja kuishi hapa. Nilijua tu lazima utasumbua. Sogea bana. Ah.
Twizy, hebu niangalie basi usoni. Usiwe hivyo. Nipe tu kidogo.
Niache bana. Wewe mbona sio mwelewa? Nishakwambia siwezi kutembea na wewe. Mimi Remi ni mdogo wangu na namheshimu sana.
Lakini Shemu, Lemi hawezi kujua. Nani atamwambia? Ni siri yetu mimi na wewe.
Mimi anaweza kusema.
KIBENTENI, KIBENTENI, siwezi. KIBENTENI, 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 siwezi.
Fanya nini hiki?
Kupenda wewe, simuoni mwinginewe, moyo umeridhika nawe.
Baby, inatakiwa uende nyumbani uweze kuwahi, isije mkeo akaelewa chochote.
Ah, usijali. Lakini kiukweli niko sitamani kabisa hata kwenda nyumbani.
Ha? Nenda bana, baadaye tutaonana.
Lazima nirudi kuomboleza. Sawa?
Bana nenda, nenda bana.
Ah, bye.
Zai, nisikilize basi. Hivi unatambua kwamba mimi nakupenda sana? Naomba unipe nafasi.
Hivi we mzee, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Nilitembea na wewe kwa sababu ilikuwa ni biashara. Pia tulikubaliana. Haimaanishi mimi na wewe kama tutakuwa wapenzi. Mimi naangalia pesa, nipe hela. Nipe hela.
Zai, pesa sio tatizo. Ila mimi ninachotaka tusiishie hapa tu, bali tufike mbali. Na ikiwezekana Zai, tufunge ndoa.
He? Makubwa. Wao ni wewe mimi. Wewe jinsi ulivyo wewe kizee wewe. Kumbe wewe ni mbozi.
Zai, hem nielewe basi.
Sasa mimi niolewe mara ngapi? Wewe hujui kama Twizy mimi ni mume wangu? Hujui kama nimeolewa?
Shenzi, nilijua tu malaya aminiki.
Hebu niache bwana.
Zai, kwa hiyo unaona uniache mimi mwanaume ninayekupenda, alafu mfuate huyo mdogo wa Twizy? Niko hapa mwanaume ninayekupenda. Mbona unajitia aibu? Yaani unatembea na kaka na mdogo wake. Si bora uwe na mimi?
Sio kweli, unapanga unachotaka wewe. Siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie.
Shoga yangu, yaani nilikumisi hatari. Zai, udugu wangu haupo. Yaani shoga yangu, nimekuja nataka nikutoe auti. Mara kila muda Twizy, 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 Twizy. Sasa leo nimekuja nikusafishe mawazo yote. Leo nataka nikutoe auti. Tukale nyama choma, mixa bia. Upo shoga yangu? Mbona uongei sasa? Zai. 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 Zai.
Wezai, kuna nini kwani? Ongea basi, au umefiwa rafiki yangu?
Bora ningekuwa nimefiwa, ningejua nina msiba. Mtu ameshakufa nitasahau. Huwezi amini Recho, nimemwona Twizy akiwa na yule binti. Nimeumia sana, nimefika mbali sana.
Hivi kile kibinti Zai kinataka nini? Maana siku ile kile kibinti nikifinya hapo nje. Nilijua kitakoma, kumbe bado hakijakoma eh. Asa shoga yangu, uogomvi na ununua mimi. Wewe unajifanya mpole mpole. Sasa nataka unipeleke huko alipo, nitamuonyesha.
Yaani shoga yangu, kinachoniuma zaidi, nimewaona wakiwa katika furaha kubwa sana. Tangia mimi nimeanza kuishi na Twizy, sijawahi kuona ana furaha ya namna ile. Inamaanisha amemfurahia sana yule binti. Nahisi kabisa nimempoteza Twizy wangu.
Basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari.
Ndio maana nimekwambia twende tukamuonyeshe, twende. Wewe unakuwa mjinga mjinga Zai wewe. Twende, nimekwambia twende.
Sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Vipi? Mbona kama una mawazo? Kuna shida yoyote ama?
Samahani sana Lemi, nimekuwa ni mwoga siku nyingi sana. Uoga wangu unatokana na kuogopa kuvunja undugu wenu kati ya kwako wewe na kaka yako.
Kakaangu, unamaanisha Twizy?
Ndiyo, ni Twizy. Nilikuwa naogopa nikiongea kitu naweza nikasababisha labda mkashindwa kuelewana.
Mbona niweka kwenye mabano? Niambie. Twizy kafanya nini? Maana anaweka katika hali ya sintofahamu kabisa.
Twizy alikuwa akinitongoza muda mrefu, lakini leo mchana alinilazimisha nilale naye.
Kuwa serious kwanza. Yaani kakaangu anakutaka wewe? Na kwa nini hukuniambia muda mrefu?
Lemi, nyie ni ndugu. Mimi nilikuwa naogopa kuwagombanisha, lakini hata safari ile ambayo alikuwa anaishi hapa alikuwa ananitongoza.
Ama kweli kuna ndugu hawafadhiliki. Yaani wewe unaamua kumsaidia, kumleta nyumbani, unamtafutia na kazi, halafu bado anataka kutembea na mke wangu. Amenivunja sana moyo na sitoweza tena kumvumilia.
Ni kweli mume wangu, mimi nimevumilia kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeamua nikwambie. Je, kama angenibaka?
Pole sana mke wangu, mimi ndo nifanya makosa yote haya, kumsaidia ndugu yangu, kumleta nyumbani, kumtafutia na kazi, na bado anataka kutembea na mke wangu. Sasa nitamuonesha.
Ehe, sasa nitamuonyesha. Sana jifanya nitaki. Sasa nitamtoa humu ndani.
Mshenzi mkubwa wewe.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Ni dada zangu vipi?
Zai, mwambie kilichotuleta hapa.
Tutolee huyo mtu ambaye yumo humo ndani. Tutolee.
Mtu gani? Mbona sielewi dada zangu?
Tunamtaka huyo Mai ambaye anajifanya fundi kubeba waume za watu. Naomba tuitie humo ndani. Tuitie. Dada, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unitie Mai. Kabla sijaingia mwenyewe kumfuata humo ndani. Naomba unitie Mai.
Jamani dada zangu, hamuoni kwamba amekuja kwenye himaya ya watu? Simuwe wapole na mumuulizie mtu kwa utaratibu.
Huyu vipi? Mbona tulegezea sauti? Kwa sababu kuja kuchekeshana hapa. Sisi tumekuja kishari. Unajua kukuchekea chekea hapa. Zai, mpe, mwambie asitucheleweshe hapa.
Samani dada, naomba uniitie Mai. Yes, anajifanya bingwa wa kutembea na wame za watu. Aje tuzichape hapa. Yes, mwanamke anajiamini. Aje nije nimuonyeshe hapa.
Poleni sana. Mai ametoka toka asubuhi mpaka sasa hivi sijui yupo wapi.
Lecho, huyu anatutania, anacheza na akili zetu. Unacheza na akili wewe. Mai yuko wapi?
Sikiliza dada, mimi si huyo Mai.
Mai yuko wapi? Mai yuko wapi? Wewe unamfuga Mai humo ndani. Mai yuko wapi?
Nisikilize kwa makini tena, naomba niachie nguo yangu.
Siwezi kukuachia kama utanifanya nini?
Zai, udugu wangu, achana naye. Sisi tumemfuata Mai, hayupo. Tumsubiri wewe Mai, ndo atatutambua leo.
Niachie. Niachie.
Sikuachii. Tena tena, jiangalie binti, sawa? Mwambie Mai akae mbali na mume wangu. Nitamfanya kitu kibaya, nishavurugwa na maisha yangu. Anajua nimetoka wapi na Twizy. Sasa nakutuma wewe ambaye unamfuga humo ndani. Mwambie Zai kasema ataponiona ama zake ama zangu. Wewe
Tena mkae kwa password ni watoto. Ona mnatujia juu nyinyi.
mimi ndo Zai mtoto wa mjini, nitamuonyesha.
Jamani, Mai ndio nini hivi? Yaani mimi nakunjwa nje hivi hadharani, si aibu? Amekosa kutembea naye mpaka akatembea na mume wa mtu.
Hivi najua leo umenifurahisha wewe. Kumbe unajifanyaga shoga yangu mpole. Leo shoga yangu umenionyesha. Haya pale Mai hatujamkuta. Je, tungemkuta wewe Mai? Si ungeniulia mtu wewe?
Lecho, nimegundua nikiendelea kuwa mpole namna hii, Twizy sitompata. Naamini nikimshughulikia na nili Mai, naamini Twizy atarudi mikononi mwangu. Hakuna siku ambayo nimeumia. Juzi nimewakuta wamesimama na nili na Twizy, wana furaha, wana amani, niliumia sana. Lakini sikuwasemesha, niliamua niondoke zangu kwa sababu akili yangu naijua mwenyewe. Niliumia sana. Ila Mai, sitaki kuongea Lecho mengi, utajionea.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri, na ndo maana
Silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina
moyoni dhamana ulishazibaga matundu, na nenepa kwake sigambwi napigwa kizungu. Mahabani ni mpepe tena, na maua